Yes, ebana, kwa wanangu wa KUBETI wale watu wa mikeka. Kitambo nilikuwa nikiwahamasisha sana KUBETI na kampuni nikawa nawekea pale tubeti kupitia kampuni gani. Jeshi Kikofia. Napenda kwanza kumshukuru Mungu nimejiunga na kampuni mpya ya betting ambayo inaitwa ni Lion Bet. Kuanzia sasa nitakuwa nanyi kwenye KUBETI, kutia mikeka kupitia Lion Bet. Cha kufanya, fuatilia page ya Lion Bet, ifollow sasa, iwe nayo kwenye simu yako, ujue kabisa kuanzia sasa Mjeshi Kikofia, ukiniona sehemu jua kabisa ni mtu kutoka Lion Bet. Mikeka iko wazi, yani mikeka nje nje, vibunda nje nje, alafu pia odds ni kubwa na malipo yako yanafanyika faster faster. Unaanzaje kuchelewa? Mjeshi Kikofia, Lion Bet. E bana.
Jamani, kwema hapa. Bibi alinipa dawa ya kuona wachawi. Kwa hiyo nawaona. Kwa hiyo kama unatuona, umesikia? Huu muda mnaoanga Jumamosi kuna show ya Cheka Tu pale Leaders Club. We Leaders Club upajui? Bakari wewe upajui Leaders Club. Umesikia? Mje tena kwa vile nyinyi ni wachawi mtaingia bure. Umesikia? Si hamuonekani? Ambao wanaonekana ndio watalipa. Umesikia? Mje mcheke. Watu washangae vicheko viko vingi. Umesikia? Lakini msicheke mchawi. Sema basi dogo. Siondoki, nasubiri mnitishe. Bakari!
Njoo uone. Njoo uone huku ndani wanavyofanya Steve. Steve, njoo uone.
Ajuma bwana, acha mimi nimempa gari nzima, ngoja amalize kutengeneza.
Njoo uone sasa, angalia, angalia. Angalia wanachokifanya, unaona? Ni wanakufanyia vizuri tu, hebu njoo uone.
Juma ni mimi nitaangalia tumaliza bwana.
Njoo ukague bwana. Wakikosea sasa.
Eriki, mpaka anaiharibu gari yangu, atakumbuka kweli kurudisha kila kitu. Chuma imewaka.
Eh? Sasa hivi mwenyewe umefurahi unacheka, wakati muda ule umenuna mdomo ule kule. Ah, sema asante.
Niseme.
Sema asante Eric Car Accessories.
Eriki, tutaonana.
Unakumbukaga kutoa sadaka kweli. Unajua wewe Mungu kakubariki yani mambo ya hela nini, lakini kwenye akili mimi najua kichwani kwako zero. Na ili kuaminisha hilo, pale kumeandikwa Eric Car. Lile neno la mbele ukilitamka kwa umakini, kwa ufasaha. 5,000 hiyo. Si pepesi, bora nirudi na mguu nyumbani.
Wewe mimi ujana wewe, mimi sikuonei huruma. Ni dawa. Hapa ni kwa Eriki, nimeleta gari yangu anitengenezee.
Sawa, sawa, si Eric Car.
Tunamaliza. Hapa nisikilize.
Lile neno la mbele ukilitamka 5,000 hiyo.
Hapa nimekuja kurekebisha Mazda yangu CX-5 hapa. Kila kitu.
Shika, mbona kama
Shika.
Sawa. Sasa hajui nani, mimi nakataa nimlie hela.
ya
Wewe Juma usiombe hela baadaye.
Haya.
Una nani kama huna gini wewe?
Sikiliza, mimi natoa 5,000. Okay, dawa, una hela kwa muongeze.
Mimi naongeza 10,000. Soma pale.
Soma lile neno la mbele pale.
Ngoja malize kufunga kamera.
Sio afunge, neno liko juu pale.
Eric, sikiliza.
Ehe.
Wewe jua Eric ka absolute sound.
Twende, twende Eric. Ehe, mbele. Sio hakuna X pale, hakuna X. Wewe soma neno zima. Ina maana kama ni biashara yako utamwambia X yote. Soma neno lote, muongeze 10,000.
Shika, utaki hela, soma.
Unajua Steve, mimi ndio maana nakwambia.
Ndio nimetumwa.
Sio, mimi nakwambia wewe unakumbuka
Eriki, ngoja ngoja bwana nifungie kamera na bora gari leo na kwa unyama.
sio unyama, wewe unakumbukaga kutoa hata fungu la 10. Maana mimi najua kabisa wewe tofauti na hela kichwani wewe huna.
Ah, unapokea matajira sasa hivi, si ndio? Pale pameandikwa
Juma, subiri, subiri,
Muongeze 20,000.
Eriki ka and sound.
Ah, sogese nini?
Lile
Hiyo sisi tunaitaka hiyo sogese hiyo inayopata.
so nini ile ni?
Hiyo sogese ndio shida yangu.
Kwa hiyo Juma na hizi sije lete hela kitu.
Hamna kitu.
Bwana, achana na hiyo 5,000, achana na hiyo.
Sirudishi, lete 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 lete, sirudishi.
Haya, haya soma.
Nipe na wewe hiyo 10,000. Sirudishi.
Haya.
Soma.
Nikisema sirudishi.
Ndiyo, soma.
Haya soma. Soma.
Nikiwasomea shahidi yuko wapi wa kusema nani?
Na kuongeza na 10,000 kabisa.
Haya, muongeze na 10,000 hiyo. Soma.
Ngoja.
Na chakula cha mchana juu yetu. Soma ile neno.
Eriki Wewe mjua mimi sirudishi, mtafuteni shani. Eric Jackson sana, tuzirudishi.
Wewe mjazo Eric.
Wewe.
Odi. Kwema. Asante.
Asante.
Asante. Hapa si ndo Usalule Motors. Si ndo Usalule? Mnahusika na masuala ya kuosha osha. Sisi ni wapenzi. Sawa. Yaani mimi sina mpenzi mwingine yoyote na huyu hapa hana mpenzi mwingine yoyote.
Sina kabisa.
Ndio tumesema tunapendana. Kwa hiyo tupo kwenye mikakati ya kuoana. Lakini kabla ya kuoana tukasema tufanye kwanza tendo la ndoa kwa sababu ili tujuane.
Kama ni sawa.
Wewe uko sawa na mimi niko sawa, si ndio?
Ndio.
Kwa kabla ya hayo ndio tukasema tuje hapa tuoshe viungo vya uzazi tukashiriki. Kuna hoteli tumechukua hapo mjini. Tuje tuoshe kabisa hapa, huduma ya kuosha, tuoshe viungo vya uzazi ndio tukashiriki.
Yaani hatutaki kabisa kuhusiana mbuzi kwenye gunia.
Samahani kaka, hapa hatuoshi viungo vya uzazi kama nilivyosema. Tuna deal na kuosha magari, tunafanya polish, tunapaka rangi, tunauza car accessories pia kama mnavyoona oil, kuna polish,
Yaani umesikia hizi kama accessories hamna, tulikopo hatuhitaji hizi.
kuna vitu vingi.
Tulikuwa hatutaki kabisa hivi vitu.
Sisi tulikuwa tunataka tujioshe tuwe wasafi.
No, sasa labda mkajiosha huko Yes, masuala ya magari tu ndio yanayofika hapa hivi, lakini kwenye masuala ya kuosha viungo vya uzazi
Kwa hapo Usalule hapa ni masuala ya magari magari tu. Basi sawa, tulichanganya.
Basi samahani, naonekana tu.
Basi sawa. Kwa sasa sisi kwa hiyo tukaoshe hapa sasa.
huko huko hoteli kuna washroom, kuna yes.
Kwenye katika washroom. Kwa masuala ya magari magari, sijui mtu unataka ufanye ulioshe gari, ufanye service, ndo hapo Usalule Motors. Basi sawa, tulichanganya tu.
Samahani.
Karibuni sana.
Haya sawa.
Babe,
Ila sisi tunaendana lakini au nimepigwa?
Mnaendana sana.
Haya sawa. Nampenda huyo ndo mpenzi wangu. Wewe umechanganya mambo.
tunapendana sana.
Cup, Main FM Cup 2024 tunaamua kushikana na wana Kigoma tu. We bodaboda, we bajaji, unataka kuonyesha uwezo wako, kaa na timu yako, njooni Main FM, jiandikisheni tayari kwa sababu ya ligi hii ambayo itakaa ndani ya wiki 8. Tunachoenda kufanya, tunaonyesha mazuri ya Kigoma, lakini tunaonyesha ubora wa Kigoma, watu wa Kigoma namna gani tuna mapenzi ya dhati, tunapendana. Main FM Cup 2024 ndio sehemu pekee ya vijana kuonyesha uwezo wetu. Sifa kubwa ya wana Kigoma ndio mkoa ambao unatoa wachezaji wengi, inatoa wachezaji wenye vipaji. Nani asiyemjua Kaseja? Nani asiyemjua Lunyamila? E bwana, Main FM Cup, mimi DC nitakuwepo pale kuhakikisha Kigoma naitangaza Kigoma inakuwa namba 1. Wewe je? Wewe je? Alafu uzuri, mapato tunayopata tunakwenda kuhakikisha tunasaidia kwenye huduma ya afya. Mapato tunayopata tunahakikisha tunaangalia ndugu zetu, watu wetu ambao wataenda kupata elimu za barabara. Imagine Kigoma bila wewe mwana Kigoma itakuwaje? Kigoma bila wewe inakuwaje? Semeni hala. Hala.